How are you? How are you guys? I'm your host as always, Sultan Rabbit Kenya. Na leo hii I have decided to do a different thing or in content creation. Leo hii nataka we are on a journey going to somewhere, and guess the place. We are going to Subukia National Shrine, and we are going to take you through kila walk. We are going to be with you from the starting up to the end hadi Subukia Shrine. So keep company with me from the start till the end.
Okay guys, so leo nataka tuende Subukia live and as you can see ni barabara ya kutoka Nyahururu. Hii inatoka Subukia. Our destination today, I am aiming that tunataka tuende Subukia Shrine. So niko hapa na mwenzangu ya tuko Mbogi. Wewe una expect nini kwa hii journey yetu ya kwenda Shrine?
What I'm expecting from the visit from the Subukia Shrine ni kuenda kujionea venye kunakaa. It is said that Subukia is a worship place, is a prayer place. Ndio saa tunaenda we want to excavate and know more about the Subukia Shrine.
Okay, my cameraman, let's go. Kila hatua tutakuwa tunawaambia tumefikia wapi. So kujeni tuende.
Njia za kuua panya ni zaidi ya moja. I'm saying this because for us even to reach at Subukia National Shrine, we have so many routes that we can use. We can use the main road, that is Nyahururu Subukia Road, or we can say that Nakuru Nyahururu Road. But for us tunataka tutumie shortcut fulani hapa. If you can just, kuna ka shortcut hapa tunataka tuingilie hapa and then we will tutatokea juu, but maybe tukirudi that's when tutatumia the main road. But now that because tuko kwa miguu, then we want to discover some other features huku ndani ndani, we are going to use shortcut iko hapa on just. Sasa tutaingia na haka ka panya route, tutatoka kwa lami. On the way we discover that this or Laikipia County has it has a good soil that ina sustain agriculture or ina sustain farming. Like tulidiscover kulikuwa na farm ya sukuma, but my friend aliniambia ni sarat, but what I know ni hiyo ni I like wana ni shamba ya nini, wanajaribu ku raise seeds za sukuma wiki. Then also tulipatana na shamba or tulipita kwa shamba kubwa ya cabbage, shamba kubwa ya cabbage kubwa kabisa. So hii place wana like kilimo iko juu sana. Also I wish to mention that. Wow, guys, tumesonga, tumesonga, tumetembea so far. So far we are like 3.5 kilometers walk kutoka penye tulitokea kutoka shule hadi hapa tuko like almost 3.5 kilometers. And hey, kuna venye tumechoka, so imebidi tuingie kwa duka kiasi to buy some vitafunio or something to put in the mouth. Ukiangalia kwa mdomo there's something. Tukisonga bwana bure kuna venye hadi tunaanza kusikia njaa, but we must reach at the Subukia National Shrine. So guys, on the way hakuna kuboeka, tuko tuna move tukipiga story, story tukienda, story za kucheka, tukipiga story tukienda, so hadi hapa hakuna kuchoka. And I really love, tunaenjoy sana kukuwa na company of here my friends, hao marafiki zangu. Kuna msee hapa anatupigia story zingine though, hey, nashuku kuna venye zinakaa za jaba kidogo, but we are moving, tuna love tukienda and we discover many things hivyo tukisonga. So pia wewe songa tu na sisi as we are moving, lazima leo utafika, that is Subukia National Shrine. On the way also tulipita kwa donkeys. Yeah, tulipita kwa punda, but sio punda mlia. Guys, it is like we have now walked for almost, it is almost 5.5 or 5 to 6 kilometers now. But luckily after kupita hizo manjia zote kupotea na Kujaribu kudiscover, tukaona ni kama tumepotea, but finally tumefika mahali whereby ukijaribu kuzoom kuna venye shrine inaonekania kutoka ya mbali, so like unaweza ionea pale, yeah, unaweza ionea from a far distance. So it is like we are on the right track. So at least hata tumepata energy to move, and today hopefully that we are going to reach there, tusimame hapo, and we will show you what is there. Yeah, exactly what is there, or which activities take place pale shrine. So tunaruka tukienda huko chini, and we are just in the forest. Luckily, or by good luck, I'm rabbit, so hizi mistori na misitu kuna venye nimezizoea. Maybe my friends hapa ndo wanaumia, but tunarukaruka, we must, lazima tufike leo shrine. So tuko hapa kwa msitu, we are hoping that hakuna kitu mbaya itatokea kwa hii msitu, but we are happy also that or we have seen some I think there are people from this place wakitumia haka kanjia, so tunawafuata pole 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 hadi tufike shrine.
Hata hatujui kama tumepotea ama tuko sawa. Mimi nimefuata tu hao majamaa zangu. But kitu funny ni ati hata hao majamaa wako hapa mbele yangu pia hawajui mahali tunaenda.
So guys, as they say that if you want to go far, you go in a group, but if you want to go faster, you go alone. For me today, I prefer walking with my friends here. So tuko hapa a group of 3 people, that is I and my 2 friends. Finally tumefika, but bado hatujafika. Like tumefika where we are, it is just tumefika, but I can say that tumefika shrine, but not hatujafika penye ile shrine iko. Tumefika place whereby hapa I think when you observe keenly the activities that are going here, it is like huku ndo watu wanakuja kuomba, then there is some holy water there. Let me just move. Tukifika pale, I will tell you what is going there, what is going on there. You will get to know what is exactly happening pale juu unaona like there are some groups na some even others are just individual. So moving near this place, I have discovered that here it is whereby somebody, you can come with your bottle, then you fetch water here, and this water it is a holy water, or it is not any water that you can get anywhere. Then I have also observed that there's a bit some silence and seriousness here. Here you cannot just come joke and start joke around, because I have observed that we have people kando yetu pale, they are praying and seriously praying. Others are here fetching this water, and then others are, kuna nyumba imejengwa hapa, others are going there and they are going there to pray. So here there's no any joke. In fact, we are not, I have observed that here they do not allow that, they do not allow just to take photo anyhow. Yeah, kuna venye iko restricted, or there is a, kuna venye iko respected. You know, this is a holy place, a place that people come to pray seriously. So kuna venye jokes hapa haziko. So after kuobserve kitu inaendelea hapa, I decided also that because I am a Christian, in fact I am a Roman Catholic, so I decided that let me also go and at least nipike dua kidogo kwa Mwenyezi Mungu. So niliomba, nilienda where that in these prayer centers kuna venye zimekwangwa whereby you can come and then unaombea pale, unaombea, you can pray for the will of God to be done. So I decided to partake that activity. So our mission was to reach exactly, tufike pale shrine. So Tumemaliza this side, so tumeambiwa njia ya kwenda shrine it is this road ama hii njia inateremka huku chini, so tunatumia hii njia, tunataka twende tufike exactly tusimame pale kwa shrine. Yeah, tusikuwe tunaionea tu kwa picha. So tuko tunaenda mos mos tu tukienda, but we kuna venye tumechoka seriously, but we must accomplish our mission.
My guys, tumerukaruka hizi vitu but bado tufikie shrine. Lakini bado we are hoping that tutaifikia tu. Niko na jamaa yangu hapa na atamaliza maji tulichota. Ii, unataka kumaliza maji tulichota bana?
Lakini si tutarudi.
Kurudi sidhani kama tutarudi huko. Kwa sasa huyu jamaa amenimalizia maji yangu.
Hamkusema.
Huyu jamaa bro, sijui itakuwaje. Amenimalizia maji yenye najua ni maji ya it is a holy water na jamaa amekunywa yote amemaliza.
Sasa hii maji nimalize tu once ama nibakishe?
Ah, no. Nipe. So, almost tumetembea kutoka huko juu bado hatujapata shrine. But hatu give up. Uzuri tuko na maji matakatifu, you can see. Almost inaisha.
Ile distance kubwa ndio tumecover so far, only a small percentage remaining. Kwa hivyo even the other percentage tutaicover. We are not giving.
Ukiangalia hadi unaweza pata gold huko.
So guys, I just want to show you that this one are hizi zinatumika kama prayer centers. You can see even kuna wale waliacha hapa rosari. It is a holy center, you can see. Unaona maandishi penye maandiko.
Kuna wale wanaacha hadi barua.
Barua
Ukiangalia kuna mtu anaandika hapa mahitaji yake.
yeah.
Anataka wamtendee.
But usiopen mtu wetu. Kuja tena. Yeah, it is a holy place. Unaweza kama hapo kuomba.
On the way just near like tumebakisha around like 100 meters, 100 meters kufikia shrine. In fact penye tuko hapa tunaiona, so iko tu hapa chini. Also on the way tumeobserve that kuna mamangi suku. Finally, finally, finally guys, a journey that has taken us almost around I can say that this is around 10 kilometers. Yeah, but I'm happy that tumefika exactly where Subukia National Shrine is. And hapa tuko kwa ground kwenyewe kabisa. We are, ukiangalia hapa nyuma you can see the build, you can see the shrine. It is very very beautiful, and I don't know which designer or the person mwenye alikuwa in charge ya kubuild, I don't know hii ni design from which country, but it is so beautiful. So let me just take you through. You will have a chance to observe what is around this place, and also the environment is so so clean, as you can see from the pictures.
So guys, tumefika where Subukia National Shrine is. Bado niko na jamaa yangu hapa, tuko watatu. So tunabadilishana, huyu anashika kamera, Hatuna kamera specific cameraman, tuko watatu, si wote tunafanya the same job. So hapa ni environment ya Subukia Shrine, and the environment is so clean, very very clean. Environment is just quiet. Na what I can just tell you that hii sio environment ya jokes, ni environment where watu wanakuja wanaomba. Hii sasa ndo shrine. As you can see from a distance, sijui kama my cameraman anaweza wazumia vizuri. Imejengwa in a way that I don't know hii design ni ya wapi, but iko very very amazing and so beautiful to see. So bado tuko hapa around, tuko tunatembea hapa, tutawaonyesha some features ama the environment of this place. Okay, come.
Swali.
Mwenzetu hapa aseme, unasema tumekuja?
Unasema tumekuja kuswali kidogo.
Okay.
Wanasema Mungu lazima atafutwe kila wakati. Yeah.
Okay, we can move.
I have also observed that kuna shule zimekuja huku like a tour. So there is this school that iko hapa, and then also the service is going on there inside the church.
Guys, huko juu ndo tumetokea bwana. We.
I think ni hapo, si ndio?
And inside here kuna ibada inaendelea. So hakuna kelele mingi hapa. Acha nikufurutie huyu father hapa. Kuna mafadha wako huku. So tumemalizana na journey yetu ya Subukia. We are heading home. Ama tunaenda mahali tunakaa.
The journey was successful.
Yes.
Tulianza asubuhi. Hiyo wakati nilikuwa kijana barabara, nilikuwa na t-shirt. Sasa hii nimekuwa mzee, nimevaa sweta. Kwa hivyo we thank God for the success of the journey.
But I hope bado mnaona ile shrine iko pale nyuma yetu. Kuna jamaa hapa ako serious.
Yeah, the journey was so long, but finally tumeweza kufika huku. Tumeweza kuona shrine venye tulikuwa nataka kuona. Na watu wanaomba huko ndani.
Na pia si tumeomba, si ati pia na si ati tumeomba, in fact tumebeba maji though imebaki a little. Sijui kidogo imebaki kaa.
Jamaa wetu ametumalizia maji hapa.
Ni huyu jamaa
Jamaa ametumalizia maji hapa.
Alikunywa yote.
tumebeba maji matakatifu, then the guy ana decide anakunywa maji yote. Jamaa sio mtu mzuri sana.
Nimekunywa yote kwa sababu we are planning for another visit. Kwa hivyo nikaona sasa tukibeba maji heri tukunywe, then tutakuja next time tukiwa tumeplan sasa yenye tutabeba sasa. Hiyo wakati sitakunywa.
Hii haikuwa plan. Unajua what you don't know is that huyu jamaa hadi si yeye alikuwa amebeba chupa. Ni mimi nilikuja na chupa. Then mimi nikamsaidia tu aende achote maji. Jamaa amechota amekunywa, but tumebakisha hapa kidogo, tutaenda tutumie. So the journey was good. Ulikuwa unasemaje?
Huyu mzee anataka turudi kwa mlima pale huko.
Hey, okay guys, by the way you can see kule tumetoka, kule tulikuja the other side pale juu pale kwa mlima huko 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 ndo tumetokea, but tume decide this time tunataka tuende na hii, tunataka tuchukue gari. But tulikuja na miguu so that we can discover more places. But sasa tunataka tuchukue hapa nduthi ama gari turudi mpaka huko juu. Cherika, wale wa Cherika waende, wale huyu jamaa sijui anaishi wapi.
Sijui shimo gani huko ndani.
But mkimwona huyu anakaa mzee wa Tableland huyu.
Bas.
Ni mtu wa Tableland.
Hujakosea.
So the journey imekuwa poa sana, imekuwa poa. Sijui ni nani anaweza tamani tumlete Subukia. Yeah, unaweza make a booking. Unaweza make booking kutumia pages zetu. Especially unaweza pale kwa YouTube unaweza comment useme unataka kwenda Laikipia. Au unataka kuja Laikipia Subukia National Shrine.
Subukia.
Then tutakuleta. Then guys, also don't forget to subscribe to my YouTube channel so that you can continue creating more and more content tukikuletea. Then pia unaweza tuambia unataka content gani ama unataka next time to visit place gani. We are planning tunataka to visit Thermos Fall, of which pia tutacover it live. So you can be part of it. So kitu unafanya, subscribe to our YouTube channel pale.
Subscribe,
Ishara, ishara.
Yeah.
like and share.
So okay, umekuwa na sisi, I don't know tutajiita aje, like sisi we are Kenyan tourist ama sasa wewe ni tourist, unaweza tuambia jina tukimalizia?
Sisi ni watalii na
Yeah, maybe tu jamaa tuambie jina yake tukimalizia so that you can unaweza jua ni crew gani tumekuwa nayo.
kwa news. Jina langu ni John.
Kuna ukiingia saa side ya kwangu unanipata mimi, jina langu ni Samuel Lodiet. Adventure Boy.
Okay, as kama kawa, I'm your boy or I'm your host, I'm your adventurer boys. Sijui utaniita nani, but majina yangu ni simple sana. Naitwa Sultan Rabbit Kenya, and continue supporting us. So thank you, thank you, thank you so much for keeping to my YouTube channel Sultan Rabbit Kenya. Until next time, tukikuletea another episodes na ama tukikuletea another more discoveries. I have been your host Sultan Rabbit Kenya, and remember to subscribe to my YouTube channel. Thank you so much.